Ni shida. Yaani mimi hapa ninavyoongea sasa hivi nishaikulia hapa kwa ajili ya kuchomeshwa. Mtu anakuja anajifanya amejivunja, eti kajivunja. Unajivunjaje wewe? Wewe unaweza kujivunja. Hapo kwa siku ya sasa hivi, yani kwa sasa hivi mpira nauona mimi sasa hivi ni moto kotea mbali. Sijawahi kuona mpira wa design hii.
Matumaini ya ubingwa unayaona?
Ubingwa lazima tuchukue babu. Kule umri umeshakata. Umri wa kule watu washakata, wamekuja wakamchukua nani hapa Mangi hapa. Anaenda kuuza duka. Anaweza kuuza duka kule.
Nani tena Mangi?
Mangi kwani mjui babu? Kwani huku Mangi amjui Mangi?
Nani huyo? Tusaidie, Mangi ni yupi?
Tutajie, tutajie
Yule mshikaji anakimbia mguu mmoja hivi umpatie vizuri.
hata namba ya jezi.
Namba jezi 17 umeiona leo imefunga goli hapa. Unajua pale nimeridhishwa kitu ambaye yani nimetoa koti sehemu ambayo ilikuwa na kunguni, nimeleta kwenye sehemu huku watu wananyoosha tu wanapiga pasi.
Ila si ndo alikuwa mchezaji wenu pendwa?
Hakuna kitu kama hicho, ilikuwa ni duka, ndio maana ilikuwa anatumiza sisi mpaka inatokea hatua tunalia, yani tunalia. Ndio maana nakwambia hivi, sasa hivi Simba hii unaiona hapa sasa hivi sio siri. Hapa watu watakuja kukandwa nyingi. Achana zile tano ambazo nimepigwa mimi, mimi nitazidisha. Zinaweza ikafika 7 hapa. Mtu atakuja,
Unatamani kulipa kisasi siku ya tarehe 8?
yani ndio naanza hapo kabla ya ligi. Sinacheza kwanza ngao hii. Ndio tunaanza nayo kabla ya ligi. Ligi mara mbili nitakutana naye. Hapa talia mtu. Umri ndio utanifanya mimi niende mbele.
Ukilinganisha kikosi cha watani wenu wa jadi Young Africans, mmewaona michezo mitatu. Leo nyinyi mmeona kikosi chenu ndani ya mchezo mmoja tu ambao umefanya mabadiliko ya wachezaji wengi. Tofauti ya msimu uliopita na msimu huu ni upi? Je, mmeridhishwa na viwango vya wachezaji wenu wapya ambao wamesajiliwa na uongozi?
Kwa sasa hivi kwa mechi ya leo nimeiona mimi leo, kwa sababu mimi siku nyingi naangalia mpira. Kwa kikosi hiki niliokwenda kwa mpira uliocheza leo, mimi tayari nasema nimesharidhishwa. Kwa sababu gani? Mpira wa zamani yupo Saido, yupo na huu Mangi huyu. Watu walikuwa wanarudisha nyuma.
Mangi ni nani? Wewe tueleze kwa uwazi.
Namba 17 baba, kwani umjui Mangi?
Chama.
Ya huyo huyo.
Chama mbona mzambi?
Hamna, ni yule ni Mangi sasa hivi kahamia kule wanakuuza ndizi kule, ataenda kuuza tu.
Kwamba atakuwa duka.
Yule anakuwa duka tayari, muda sio mrefu.
Haya ni maneno yako, tuendelee.
Maneno ni ya kwangu kweli, lakini hapa cha kufanya hapa, umeiona hii game ya leo? Hii game unaiona hii tofauti na nyuma. Nyuma watu walikuwa wakipata mpira hawaendi mbele, wanarudi nyuma. Sasa hii sijaona mpira wa siku ya leo kama umerudi nyuma. Sina kumbukumbu kama kuna mtu alirudisha mpira nyuma. Kijana akiguswa hapa kidogo karuka kama yani anaruka kama popo mnyama fulani pepe huyo. Popo uwezo kumpiga kwenye hata kwenye giza uwezo kumpiga jiwe. Lazima unamkosa tu. Kwa nini unamkosa kwenye giza? Ndio Simba hii ya sasa hivi inakuja hapa.
Tuzungumzie replacement ya nafasi ya Chama Jean Charles Ahoua, baada ya kusifiwa muda mrefu na semaji la CAF ambaye ni Ahmed Ali. Kiwango chake leo mnakizungumziaje? Ni moja kati ya nafasi ambayo inakwenda kuzibwa kutokana na pengo ambalo ameliacha Chama pengine.
Sio inakwenda kuzibwa. Ile imeshazibika kwa mchezo niliouona mimi leo. Na huko alikotoka huko ana magoli.
Unatoa rate
Sio kama kaanza leo hapa. Ana magoli huyo jamaa. Ina maana tayari, ina maana namba ishazibwa. Yaani ile nafasi hamna tena. Kama wewe utakuwa na mtu unamleta pale kwa ajili ya huyu jamaa asikave ile nafasi, umekosa. Labda ujaribu muda mwingine, unaweza kupiga simu kaambia haipatikani, jaribu tena baadaye. Ndio hiyo hapo.
kiwango cha Edwin Balua unakizungumziaje? Ameonekana ni tofauti na yule ambaye msimu ulimalizika alionyesha pengine kwa mwalimu.
Yaani kama unavyozungumzia wewe mshikaji huyu. Umeona?
Nani huyo?
Huyu Edwin Balua. Huyo jamaa sasa hivi kashabadilika. Ukitoka kwa Edwin sio yeye peke yake. Kuna Mzamiru. Umeona? Kuna Kapombe. Kapombe sasa kama kazaliwa juzi yani. Kaamka. Unajua unavyocheza mpira ukiwa na vijana wadogo kama hawa hapa. Umeona? Na wewe umri hata kama ulikuwa umeshaenda tayari umekuwa umefanyaje? Umeridhishwa pale, unachukua ile damu ndio unaondoka naye. Huwezi kuonekana wewe ni mzee.
Moja ya sehemu kubwa ambayo Simba ilikuwa ina struggle ni kwenye eneo la namba 9. Umeridhishwa na kiwango cha Steven Desse Mukwala?
Nimeridhishwa nayo. Yaani nimeridhishwa nayo kwa sababu magoli yapo yanaonekana. Umeona? Ni tayari magoli nimeyaona, afu na nafasi zile mbele hawafanyi masiara.
Bana, nakushukuru sana mzee.
Asante bwana.
Ilikuwa ni hamasa njiani ninapopita kwamba jamani, ligi kuu imerejea sasa. Hii Simba Day ndo inatuamsha kama dalili za mvua kunyesha siku ya leo. Watu walikuwa wanashangaa, wanafurahia, wanasema kweli huyu ndo mwana Simba. Ni kweli mimi mwana Simba, nawakaribisha tarehe 8 mje muangalie mazoezi ya kwetu tutakayoanza na Yanga.
Mlikuwa mnamuimba Mutale, kipi mkiona kwenye miguu yake?
Mtale uko vizuri. Mtale tumpe muda, Kama leo wewe hujamfurahia Mtale, basi Mtale ambaye tunamjua sisi wengine tunajua ana kitu mguuni mwake.
Bwana, shukrani na kila laheri. Mjomba, tuko poa?
Asante sana.
Tuko poa. Kwema kabisa. Umeenjoy?
Nimeenjoy kabisa.
Burudani imetosha.
Burudani sana ni.
Kipi kilikuwa bora hasa kwenye 90 za leo, mchezo wa kwanza wa kirafiki, mchezo wa wazi,
Bwana, kwanza mechi ya kwanza kabisa nimefurahi Simba yangu imeniletea vijana pira biliani, anaingia huyu anatoka huyu nani moja, au sio? Yani nimefurahi sana leo, nimeenjoy sana, yani na furaha nashindwa hata kuongea.
ambaye ulikuwa unamsubiri kwa hamu na amekupa ambacho ulikuwa unatamani kukipata ni nani 90 za leo?
Kwanza kabisa surprise ambayo nilitaka niione leo ni namba 6 Augustine Okejepha. Yule ni mwamba kweli kweli, yaani yule ni kiongozi, anaongoza uwanjani na anapiga boli, anasambaza upendo, anakata umeme, anakata na maji kabisa, au sio?
Ndio.
Yaani nimefurahi sana.
Baada ya haya matokeo, dalili gani umeiona kwenye Simba yako hii kwenye mechi za kimashindano sasa?
Ndio hii Simba ijayo, kuna watu hawataleta timu uwanjani.
Ndio.
Hii Simba ijayo, hii Simba kwanza nimefurahi sana Mohamed Dewji boss karudi na leo alikuwepo hapo, au sio? Yaani Simba inayokuja watu wasilete timu uwanjani.
Mnaiendeaje sasa tarehe 8 dhidi ya watani wenu wa jadi?
Tarehe 8, tarehe 8. Yaani tarehe 8 hiyo tunaisubiri kwa hamu vibaya mno. Yaani mtani ajipange na wale wazee wake, tutawakimbiza vibaya mno, au sio?
Hivi wana wazee kiasi hicho?
Wale wazee si wameenda kumalizia kule nani pensheni zao. Kule wameenda kumaliza pensheni zao. Sisi tumeamua kuleta vijana ambao tutakuwa nao hata miaka 10. Wewe mwenyewe si umeona?
Ndio.
Tuna vijana wa miaka kuanzia 15 na kuendelea.
Sawa sawa.
Naam.
Simba Day imeisha, utakuja kuwaunga mkono watani wako kesho kwenye kilele cha wiki ya mwananchi?
Ndio. Lazima nije. Mimi ni mwanamichezo. Yaani mimi ni mwanamichezo, napenda mpira na kesho nakuja. Najua kabisa tiketi hawajamaliza. Tiketi hawajamaliza.
Zimeisha bwana.
Umesikia? Tiketi hawajamaliza zipo. Au sio? Kwa hiyo najua kabisa zipo na nitakuja. Kwanza nitakuja kununulia hapa hapa.
Hapa unajua zitakuwepo.
Sihangaiki kununua kwa sababu najua zitakuwepo. Kwanza wana 50% tu ya tiketi walizouza.
Lakini wataujaza
Wajaze uwanja? Hata siku moja. Hata siku moja. Siku na mashabiki hapa wameangalizia kwenye runinga wamekosa tiketi. Tiketi ziliisha, zimeisha siku 5 zilizopita. Au sio? Ndio hivyo yani.
Utambulisho umekukosha namna gani kwa semaji wenu wa wachezaji?
Utambulisho. Kwanza lile ni semaji la CAF. Hilo uelewe. Semaji la CAF. Au sio? Na kila mwaka kila miaka inavyozidi kwenda, lile semaji linazidi kubuni, linabuni vitu. Hakuna kitu ambacho Yanga wanakifanya Simba haijakifanya hata siku moja. Hivi si umeona hii? Hii watakuja kuifanya baada ya miaka 5 itakayokuja. Hii tulioifanya leo.
Hii ya leo hii.
Ya leo hii. Wao watakuja kuifanya baada ya miaka 5 ijayo.
Wako wanabeza mitandaoni.
Wanabeza? Inawauma tu. Yaani wanachokiona, yaani wanashindwa tu kukifanya, wanashindwa kukifanya.
Okay.
Au sio?
Sawa sawa. Shukrani sana.
Ndio. Asante sana. Nashukuru sana.
Njoo kwanza nje, toka nje tutajua tunafanyaje. Angalia mbele. Huku upande huu njoo. Aliye. Njoo bana. Wewe Mwarabu ndio ukosi.
Wali namba yangu Yosefu.
Kwa tuma.
Hizo kwa sifa.